Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mitandaoni ni baada ya Malaika kuonekana yuko karibu sana na Harmonize, na kwa namna moja au nyingine tumemwona Malaika akiwa anatomaswa tomaswa na Harmonize katika video. By the way, imefahamika kwamba ile kumbe ni project ambayo imetoka na ni video ya wimbo wa Wangu, wimbo ambao amefanya Marioo na Harmonize. Sasa Malaika ametumika kama video vixen. Lakini ukaribu ambao upo kati ya Malaika na Harmonize ni kitu ambacho kila mtu anafahamu kwamba wamekuwa na ukaribu wa hali ya juu. Na hata hivyo Mwijaku bwana amemuuliza Malaika kwamba je, yuko tayari kuolewa na Harmonize? Malaika amekubali. Umeona eh? Malaika amekubali iwapo kama Harmonize anataka kumuoa yeye yuko tayari. Umeona bwana. Lakini kuhusiana na ishu ya ukaribu wao, Malaika pia ameweka wazi kwamba ile ni kazi. Sasa wadau bwana wamekuja kufukua makaburi na kukumbushia vitu ambavyo walishawahi kuvizungumzaga Malaika zamani kidogo. Kuhusiana na yeye alishawahi kwanza kabisa, kuna comment ambayo ilionekana mtandaoni ikiwa inaeleza jinsi ambavyo Malaika alivyomjibugi Harmonize. Yaani alimjibugi shabiki kuhusiana na Harmonize. Kuna shabiki alisemaga kwamba unavyojizungusha zungusha Harmonize akikuona umekwisha, sema tu anamheshimu mzee wa Kudere, yani mume wa zamani wa Malaika ambaye ni Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz. Malaika akaja akajibu akasema kwamba huyo kwangu ni uchafu, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize kwake ni uchafu. Sasa alivyokujaga kufanyiwa interview na alivyofanyiwaga interview ni kwamba akajaga akasema kwamba yeye alijibu vile kwa sababu Harmonize sio type yake. Yani sio type yake, yani hawaendani.
Sio hadhi yangu.
Yani kwamba Harmonize sio hadhi yake. Hicho ni kitu ambacho Malaika alisikika akizungumza baada ya kuulizwa kwa nini ulimuita Harmonize uchafu, akasemaga hivyo.
Yes.
Ndio ukamwita uchafu?
Sio hadhi yangu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo jibu ambalo Malaika lilitoa, wadau bwana, sasa hivi baada ya kuonekana Malaika sasa yuko karibu sana na Harmonize, na baada ya Mwijaku pia kumuuliza kwamba je, uko tayari kuolewa na Harmonize, Malaika akajibu ndiyo, yuko tayari. Ni kwamba hii issue bwana imeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Watu wanajiuliza sasa kiko wapi? Kama ulishawahi kusema kwamba Harmonize sio hadhi yako, sio type yako na ni uchafu. Sasa hivi ukiulizwa tu kwamba je, uko tayari kuolewa naye, chapu unajibu kwamba yuko tayari. Kwa hiyo ni mjadala ambao watu wengi sana wamemconfront Malaika huko mtandaoni kuhusiana na vitu ambavyo alijibugi zamani na sasa hivi vitu ambavyo amevijibu hususan katika video ambayo alifanya na Mwijaku.
Harmonize ameuliza pale, ameuliza mashabiki zake, mnamtaka yupi? Kula zimeangukia kwako wewe Malaika, uko tayari kuolewa? Ukamiliki kwenye nyumba?
Hapana, tunafanya kazi.
Ah, ndio ikitokea chana kazi, ikitokea unataka kuoa, uko tayari kuolewa?
Sasa kwa nini asinioe?
Ah, ndio, Ndio gentleman, Of course he's a man.
He's a gentleman. He's a man.
Lakini ndio imetokea. Anasema bwana mzee kusini kule wazee wamepiga simu wanasema tunataka uolewe. Uko tayari kuolewa?
Wewe upo tayari kuchukua mahari?
Kuchukua mahari? Kwake? Dakika asubuhi, alfajiri na kuuza hata 3500.
Mimi nakuuliza wewe uko Na ulisema mahari yako shilingi ngapi?
Mimi niko tayari. Tupe ng'ombe 100 Harmonize. Ng'ombe 100 ni kukabidhi mke ng'ombe 100 kwa sababu ng'ombe ana maini. Kwa hiyo kwenye ng'ombe 100 tunapata maini 200. Kwa sababu kila ng'ombe sana maini mawili. Kwa hiyo tunapata maini 200. Huyu hapa mtoto ila kilo 120 kaziinua. Kuna kitu abidi tumpe pole yule. Kakuinua hivi. Mimi mwenyewe siwezi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hivi hapa bwana ni kwamba ameulizwa Malaika na Mwijaku kwamba je, yuko tayari kuolewa na Harmonize? Amesema kwamba ya yuko tayari na mpaka mahali tayari Mwijaku ameshaipanga. Lakini before inakumbukwa kwamba alishawahi kuzungumza akasema kwamba Harmonize sio hadhi yake, sio type yake, kwake ni uchafu na vitu vingine kibao. Sasa kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana ni hela tu, hakuna mtu ambaye ni takataka kwenye hii dunia. Wakaelezea kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa star wa mziki Tanzania Harmonize TZ ameshare picha akiwa na mrembo Malaika, kisha akamtambulisha kisha akaambatanisha na interview aliyoifanya na SNS akisema kuwa Harmonize sio type yake, kisha akasindikiza na ujumbe kwamba ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi sana kuwapoteza wanaokupenda, alafu akamtagi Malaika Cute.
Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii interview hata HARMONIZE naye pia ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuambatanisha picha nyingi ambazo alikuwa za behind the scene location akiwa yuko na MALAIKA, alafu mwishoni akaweka na hiki kipande cha interview ambacho MALAIKA alikuwa anaulizwa kwamba je, kwa nini umesema kwamba HARMONIZE ni uchafu? MALAIKA akajibu kwamba sio hadhi yake. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna bidada hapa amesema kwamba bwana kwenye amesema kwamba kwenye uko tuko Konde twende kazi. Okay. E bwana, hii comment hata haieleweki. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa nikwambie tu HARMONIZE kwako anataka akukanyage apite. Hivyo basi ili akuonyeshe kwamba wewe ndio uchafu kwake. Kuna bidada hapa anaitwa Mariam Mushi amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba HARMONIZE sasa anataka kumuonyesha kwamba yeye MALAIKA ndo uchafu kwake, anataka aweke apite. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli mkiongea mnatakiwa mbakize akiba ya maneno, msio mnamaliza maneno yote. Huwa anaitwa Yasinta Yusin ameandika hivyo. Kuna bidada mwingine hapa anaitwa Minaji amesema kwamba bwana, pesa ndiyo mwisho wa jeuri. Sasa umeenda kulala na uchafu dampo. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo, alafu akaka emoji hapo za kucheka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli ogopa Mungu na teknolojia kwenye haya maisha, kiko wapi sasa? Ehe. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli acha afukunyuliwe tena Konde anavyopenda haya mambo, subiri ni muone huyu dada, siku sio nyingi anapotezewa. Mkiona amepotezewa ujue mambo yashaisha. Kwa mtu mwingine amesema kwamba ameandika kwamba usingeweza kusema kama anamuhitaji ndio, kama hamuhitaji ndio maana yake anamkubali. Okay, kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli ninachokijua mimi ni kwamba Makonde ni mtu wa kulipa hapo hapo, atapita naye kisha atapotea. Okay, kwa mtu mwingine, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba kwani anajua hela au anaongea, kwani huyu hiyo hela anaijua au anaongea tu? Mzee wa Bombo Clat atamuonyesha jeuri ya pesa, maana alileta dharau. Umeona bwana. So hizo ni comment. Kwa hiyo comment hapa ni nyingi nyingi sana, hazina maadili, lakini kuna baadhi ya watu wamejitahidi kuweka maoni ambayo yanasomeka. Umeona bwana eh? Ehe, kwa mtu mwingine sababu jamani, mumsamee tu huyu binti alizungumza kama utani, mbona amemkalia kooni? Kwa mtu mwingine sababu bwana, kila mwenye kalio atakuwa na HARMONIZE, ni swala la muda tu. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kila mwanamke hapa Bongo mwenye kalio atapata nafasi ya kuwa na Konde, ni swala la muda. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana da, bwana wanawake wa shamba sana, ndio maana sinaga mpango nao mimi, sema tu kwamba Konde kazi kathibitisha kwamba wanaume tunaweza, cha msingi tutafute hela tu basi. Kwa mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.